Kama nilivyosema jana, tulianza mwaka gani? 90 na ngapi? 93 ndio ikazaliwa rasmi. Vuguvugu ilikuwa 92, ikazaliwa 93. Kwa hiyo huu ni mwaka wa ngapi? 31. CPCT na uhai wa miaka mingapi jamani? 31. Na mimi ni kiongozi wa awamu ya 4. Tulianza na baba askofu ndugu yetu Dr. Gamanywa, alikuwa ndiye mwenyekiti wa kwanza ambaye aliongoza kwa muda mrefu. Awamu ya pili akawepo mzee wetu Batenzi, baba yetu askofu mkuu wa FPCT. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Gamanywa ni askofu mkuu wa Wapo Mission. Halafu akaja askofu mkuu wa FPCT. Na jina lake la kwanza mzee Batenzi anaitwa David Batenzi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Askofu mkuu wa FPCT David Batenzi alifanya kazi nzuri sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye ikaja awamu ya tatu. Askofu wa awamu ya tatu ni Askofu Konki. Jina lake la kwanza Peter Konki. Ndugu yetu na baba yetu kutoka kanisa la Elim Pentecoste. Elim Pentecoste. Akawa ndiye mwenyekiti. Na yeye alipoingia kuwa mwenyekiti, katiba ilikuwa imerekebishwa kwamba sasa mwenyekiti atakaa miaka mitatu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ngazi zote miaka mitatu. Kwa hiyo yeye aliongoza muda mfupi wa miaka mitatu. Baada ya yeye mwaka juzi ndipo nikaingia mimi, na mimi nina miaka mitatu. Jina la Bwana libarikiwe. Na sitazidisha. Jina la Bwana libarikiwe. Sitazidisha. Hata mfanyeje sitazidisha. Mimi napenda sana kuheshimu katiba na miongozo tunayoiweka. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka, uongozi bora ni ule unaoheshimu sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo sasa tulipoingia ofisini tuliona kwamba katika CPCT kuna jambo moja ambalo linapungua. Tuna katiba lakini hatuna dira ya maendeleo ya taasisi. Maana katiba inaeleza jinsi mnavyojitawala na jinsi mnavyojiongoza na jinsi mnavyojisimamia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yale mnayotaka yatokee katika katiba unatengenezwa mpango, na ndio maana katika nchi yetu ya Tanzania tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pamoja na kuwa na katiba ambayo inaeleza tunavyopaswa kujitawala, tunavyopaswa kujiongoza, tunavyopaswa kujisimamia kama Watanzania, tunao mpango wa maendeleo wa miaka 20 na ngapi jamani? 25, ambao ulitengenezwa wakati wa Mkapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pilika zilianza wakati wa Mwinyi, zikatengenezwa wakati wa Mkapa. Na huo umetuongoza. Amekuja Kikwete amefuata huo. Mkapa ameufuata huo. Amekuja Mzee Magufuli ameufuata huo. Amekuja mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaufuata huo. Na huo mpango sasa unaisha mwaka ujao wa miaka 25. Katiba ipo jamani, haleluya. Kwa hiyo sasa Mama Samia Suluhu Hassan na yeye amepata fursa ya kutengeneza sasa mpango mpya wa miaka 25 ijayo mpaka ifike hapo mwaka 50, na ndicho kinachoendelea hivi sasa.
Na mwaka ujao dira ya maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya miaka 25 ijayo itazaliwa. Na marais wote wajao mpaka mwaka 50 watafuata dira hiyo. Jamani, haleluya. Sasa CPCT tuliona ina katiba, lakini kuna jambo limepungua. Ndipo kamati kuu tendaji ya CPCT na halmashauri kuu baraza la maaskofu likaona ipo haja ya kutengeneza dira ya maendeleo ya CPCT. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini sasa maaskofu tuko wengi, 170 sasa hivi. Hatuwezi wote kukaa na kutengeneza dira. Iandaliwe kamati. Hiyo kamati ikae kwa niaba ya maaskofu wote watengeneze. Halafu maaskofu waongeze na kupunguza kadiri wanavyoona inafanya nini jamani? Inafaa, na kisha ipitishwe. Ndio ikaamuliwa itengenezwe kamati ya kuandaa dira ya maendeleo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maombi karibu miezi mitatu mfululizo, ikatengenezwa kamati ambayo Dr. Barnabas Mtokambali alikuwa mwenyekiti wa kamati kutoka TAG, Dr. Askofu Mkuu Aweti kutoka PAG alikuwa makamu wa mwenyekiti hiyo kamati iliyotengenezwa. Dr. Baraka Kihonza ambaye ni katibu mkuu kutoka CAG, Calvary Assemblies of God, alikuwa katibu wa hiyo kamati. Pia mke wangu Gladimere Maua akawekwa kwenye hiyo kamati ili akae hapo. Kazi ya kutengeneza ni ngumu, awe anamtia moyo mwenyekiti. Bartholomayo Shega ambaye ni mmoja ya waasisi na makamu mwenyekiti wa kamati ile pamoja na Askofu Konki, lakini mjumbe kabisa ya kamati tendaji pamoja na Batenzi. Jamani, amina. Dr. Shega wa kanisa la FCPC. Halafu Dr. John Kulindwa wa kanisa la CAM, askofu mkuu huyu. Halafu Bruno Richard Mwakiborwa, askofu wa MYBC, maji ya mito ya baraka inaitwa. Halafu Bishop Celestine Maheli wa kanisa la Church of God, askofu mkuu huyu wa Church of God. Bishop William Mboya wa askofu mkuu wa Gospel Assembly. Halafu tukaona kwamba wawepo pia wenye viti wa mikoa ili kuwakilisha wilaya na mikoa. Jamani, Bwana asifiwe. Akachaguliwa askofu wa CPCT mkoa wa Morogoro, mwenyekiti wa CPCT mkoa wa Morogoro, Bryson Msuya akawepo. Halafu askofu mkuu Rachel Damian Lim kutoka The Living Gospel World Assembly. Askofu mkuu Maria Gambi na yeye kutoka the Agape International Pentecostal. Bishop Nkumbu Mwaliego kutoka Mfamti Pentecostal Holiness hawa ya Tanzania. Halafu pia akachaguliwa mwingine mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza wa CPCT alikuwa anaitwa Gwalalika. Halafu akachaguliwa mtaalamu kutoka FPCT wa mambo ya uhasibu Stefano Bahati Maige, mtaalamu. Halafu Deo Lubala, askofu mkuu huyo wa WAC. Halafu Askofu Eric Mkwenda wa Maranatha, huyu ni askofu mkuu. Askofu mkuu Venon Fernandes wa Agape Life Church. Akateuliwa mama mmoja anaitwa Mariam Maige, na yeye awepo kusaidia kazi za ukatibu. Askofu Mkuu David Batenzi, mwenyekiti aliyenitangulia, aliye wa pili, jamani haleluya, wa CPCT. Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, mwenyekiti wa kwanza wa CPCT. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Halafu Bishop Alpha Mordekai wa Life Church. Halafu katibu mkuu wa Tayomi hapa Tanzania, ndugu yetu Suleiman Kulwa akawepo kwenye hiyo kamati. Wataalamu akachukuliwa Profesa Joseph Kimeme wa mambo ya mipango mikakati na mtaalamu mwingine Dr. Agustino Dedu wa mambo ya mpango mkakati. Hao CPCT kalipa gharama zao za kukaa kambini wiki moja. Wajifungie hapo ndani, wakae hapo ndani, waombe, wafunge, wakitoka hapo waje na dira ya CPCT. Jamani haleluya, pendekezwa. Na ikaamuliwa kwamba kikao hicho kifanyike hapa hapa Morogoro pale St. Thomas. Kwa hiyo timu hii ilikuja Morogoro na timu hii ikakaa hapa Morogoro wiki nzima inafanya kazi kuanzia saa 11 asubuhi mpaka usiku, wakati mwingine saa 6, wakati mwingine saa 7. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Ikafanya kazi. Na hatimaye baada ya kufanya ile kazi ikatoa mapendekezo ya dira. Mapendekezo yale ya dira yakachukuliwa yakapelekwa sasa kwenye vikao halali vya CPCT vya kufanya maamuzi. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Ile dira ikapelekwa kwenye kikao Dar es Salaam cha halmashauri kuu, maaskofu wote wakuu waliokuwepo zaidi ya 100 walikutana Dar es Salaam. Na baadhi yenu mlikuwepo kwenye kikao cha Dar es Salaam. Wangapi mlikuwepo kwenye kikao cha Dar es Salaam? Hapa Morogoro. Hawa ni mashahidi walikuwepo Dar es Salaam. Jamani Bwana asifiwe. Na tulipokutana Dar es Salaam, kikao cha siku mbili cha baraza la maaskofu, hii ikasomwa pendekezwa ile dira ya maendeleo pendekezwa ikasomwa pale kipengele kwa kipengele, kipengele kwa kipengele. Jamani kipite, maaskofu wanasema hapo ongeza fulani, hapo punguza kifulani, halafu tunapiga kula kinapita. Jamani haleluya. Kipengele kwa kipengele. Yoyote aliyekuwa na marekebisho yoyote ya kufanya afanye. Marekebisho yakafanyika, na kisha mababa maaskofu wakuu wote wakapiga kura, wakasema sasa hiyo ndio dira ya maendeleo ya CPCT. Jamani amina. Wao sio waamuzi wa mwisho. Msemaji mkuu wa mwisho na mamlaka ya mwisho wa CPCT ni mkutano mkuu. Ukaja mkutano mkuu sasa. Na hawa walikuwa ni wajumbe wa mkutano mkuu pale Dar es Salaam. Na mkutano mkuu ukafanyika na wenyewe. Hoja hizi zikajadiliwa kipengele kwa kipengele, kipengele kwa kipengele, na wajumbe kutoka nchi nzima, mikoa yote. Baada ya mahojiano na majadiliano, kura ikachukuliwa na dira ile iliyopelekwa na halmashauri kuu, baraza la maaskofu, ikapita kwa 100%. Jamani, mpe Yesu makofi mengi sana ya ushindi. Kikatengenezwa kitabu cha mwisho ambacho sasa ndiyo final, na ikapangwa kwamba izinduliwe rasmi, na ikafanyika ibada kubwa sana pale Dar es Salaam, na serikali ilialikwa kushuhudia. Alikuja kwa niaba ya Rais Waziri Simbachawene. Dira hii ikazinduliwa na dira hii ikawekewa mikono kwamba sasa uwe mwongozo wetu kwa miaka 10.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mikoa inaandaa mipango kazi ya utekelezaji wa dira hii ya maendeleo. Wilaya zinaandaa mipango kazi ya utekelezaji wa dira hii ya maendeleo ya miaka 10 ya CPCT. Idara nazo zinaandaa mipango kazi ya utekelezaji wa dira hii ya maendeleo ya CPCT. Idara za taifa, lakini pia makao makuu ya CPCT na yenyewe inaandaa mipango kazi ya utekelezaji wa dira hii ya maendeleo ya miaka 10. Na katika dira hii yako mambo makubwa 7 tunayozingatia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo makuu 7 tunayozingatia. Jambo la kwanza ni agizo kuu. Agizo kuu. Jambo la pili ni kuimarisha Upentekoste. Dira hii inataka kuimarisha Upentekoste. Nywele za Samson ziote tena. Na mimi nawaambia ukweli katika Bwana, utukufu wa Upentekoste wa Tanzania katika siku hizi za sasa utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Jamani, haleluya. Utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Tena, jamani, haleluya. Kuimarisha Upentekoste. Kwa hiyo tuimarishe Upentekoste. Jambo la pili, la tatu tunalo lilenga ni uongozi bora, kuimarisha uongozi. Kila dhehebu, kila kanda, kila jimbo, kila kanisa la Kipentekoste liwe na uongozi bora. Maana moja ya matatizo makubwa sana ya makanisa yetu ya Kipentekoste ni uongozi. Ni uongozi. Na ndio maana migawanyiko haiishi katika Upentekoste, kwa sababu ya longolongo zinazotokana na uongozi. Sasa tunataka tusiwe tu na viongozi, tuwe na viongozi bora. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Viongozi. Jambo la nne, umoja. Kuimarisha umoja baina ya madhehebu yote ya Kipentekoste nchi nzima, kuimarisha umoja, upendano na mshikamano baina yetu. Mimi pale kanisani kwangu nina watoto wa kike wamejaa, vifua vimesimama, lakini wanaume wako hapa sina. Maana vijana wako wachache tu, wana wa mabinti wako wengi. Lakini mimi nashukuru sasa niko CPCT na Dennis kutoka EAGT. Mje pale mchukue mabinti wangu pale. Jamani, amina. Jamani, amina. Niko na Ngezi, jamani, amina. Kutoka FPCT Ngezi, naomba lete vijana pale wachukue mabinti. Jamani, amina. Unaona mambo ya umoja hayo. Sasa mabinti zetu na vijana wetu, yako madhehebu 170 wanakoweza kwenda kuchagua wanaume na wanawake wa kuwaoa, baada ya kwenda kuchukua tu watu wa mtaani huko ambao hawana imani ya Kipentekoste. Jamani, amina. Unaona raha ya umoja hiyo? Wigo umepanuka. Vijana washindwe wao tu, mabinti washindwe wenyewe tu. Bwana asifiwe. Madhehebu 170 ya Kipentekoste, utakosaje mwanaume? Basi wewe una matatizo. Utakosaje mwanamke? Mpaka uende kwa Wafilisti huko. Hapo je? Kuimarisha umoja. Lakini pia jambo la tano, kuandaa kizazi kipya. Kuandaa kizazi kipya. Moja ya tatizo kubwa la Upentekoste ni kuandaa kizazi kijacho. Tunataka tusiwe sisi Joshua ambaye Kumjua Mungu kuliishia na Joshua, halafu kikazaliwa kizazi ambacho hakikumjua Mungu. Jamani, sio unanielewa eh? Wa baba zao wala wa taifa. Tunataka upentekoste huu uendelee mpaka Yesu ajapo ukiwa moto. Jamani, haleluya. Moto wa madhabahu usifanye nini jamani? Moto wa Kipentekoste usifanye nini jamani? Lazima tuandae vijana na tuwaachie vijana jamani, haleluya, na tuwape uwezo vijana wa kutenda, ili mwenge huu wa Pentekoste usizimike na sisi. Bwana asifiwe. Jambo la sita, mifumo bora ya taasisi. Mifumo bora ya taasisi. Moja kati ya jambo gumu sana kwenye Upentekoste ni mifumo bora ya taasisi. Hakuna mambo ya itifaki, hamna mambo ya mifumo, mambo yapo yapo yanakwenda tu, bora liende. Mambo hayaeleweki, taratibu hazieleweki. Hebu muulize mwenzako, wewe kanisani kwako taratibu zinaeleweka au bora liende? Alafu mnamsingizia roho, mnasema mnaongozwa na roho. Sasa mifumo bora ya taasisi. Wapentekoste wanakwenda kusajili katiba, mambo ya ndani. Wakishapata usajili, kwani katiba zenyewe wanafuata? Jamani, amina. Sasa sema hapana. Hebu tuwekane sawa. Upentekoste uwe na mifumo bora. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, sio Mungu wa fujo. Na nataka mambo yafanyike kwa utaratibu na uzuri. Hebu mtikise mwenzako, mwambie Mungu anataka mambo yafanyike kwa utaratibu na uzuri. Jambo la saba, miradi na maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Miradi na nini jamani? Na maendeleo. Wapentekoste tumiliki mashule, tujenge mashule, tumiliki mashule hapa Tanzania ambayo ni ya Kipentekoste, mpaka shuka zimejaa roho na zinanena kwa lugha. Walimu wamejaa roho. Jamani, haleluya. Na wananena kwa lugha. Tumiliki mahospitali wa Pentekoste. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumiliki mahospitali, tumiliki vyombo vya habari. Jamani, haleluya. Miradi na maendeleo. Hatuwezi kuishi kwenye nchi masikini halafu tusijihusishe kuondoa umasikini wa watu wetu. Hapana. Tusitegemee wa Pentekoste kuna mtu atatukomboa. Kila taasisi na kila jumuiya duniani hujikomboa yenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. Miradi na maendeleo. Hilo ndio jambo la saba. Kwa hiyo haya mambo saba ndiyo mambo tunayoyalenga. Na mambo haya saba yamezaa watoto wengine 10. Imezaa watoto 10. Na hao watoto 10 na mama zao ndio tunaokimbizana nao kwa miaka 10. Na yako madhehebu yamechukua mpango huu na wanatekeleza kwenye madhehebu yao. Na tunapata shuhuda, mambo makubwa sana yanatokea. Mambo ya ajabu sana yanatokea kwenye madhehebu hayo. Jamani, haleluya. Nilikuwa na mchungaji, nilienda Singida kutembelea viongozi wa mkoa wa Singida. Nimeshatembelea mpaka sasa kamati za mikoa karibu 19, 10, 20 hapa Tanzania tayari. Jamani, Bwana asifiwe. Nilikuwa pale Singida, nilikuwa naonana na kamati ya mkoa wa Singida. Wakati nimekaa kikao naongea nao, mmoja akawa anatoa machozi pale Singida. Anasema, baba askofu, baba askofu, baba mwenyekiti, baba mwenyekiti, mimi nilinunua dira hii ya maendeleo, na hii dira hii nikaona haya mambo yanafaa sio tu kwa dhehebu langu, hata kwa kanisa langu la mahali pamoja. Baba askofu, nimechukua haya, nimeyatendea kazi kwenye kanisa langu. Na kushukuru mwenyekiti, sasa kanisa langu limeongezeka kwa muda mfupi mara 3. Jamani, amina. Mungu yupo kwenye mambo haya. Kwa hiyo nataka nitie moyo sana mkoa wa Morogoro na wilaya za Morogoro na madhehebu ya CPCT. Tunayo dira, hebu tuichukue, tuweke mipango kazi, Na tuitekeleze. Tunataka CPCT inayokuwa kutoka utukufu hata utukufu, kutoka neema hata neema, kutoka imani hata imani. Utukufu wa CPCT wa siku za mwisho uwe mkubwa kuliko ule wa kwanza, asema Bwana. Mungu awabariki sana.